Nini kilitokea? Miaka yote hapokei uponyaji. Wengine wanaingia, wengine wanaponywa, yeye anasema sina mtu wa kuniingiza birikani. Ukisoma Biblia kwa kuitafakari, utaona Yesu alipokuja alimuuliza, na Yesu alipomuuliza sio kwamba alikuwa hajui kama anataka uponyaji. Alikuwa anataka kujua, je, sasa yuko tayari? Yuko tayari ili apokee uponyaji? Na Yesu alipomponya yule mwenye kupooza akaondoka. Lakini Yesu alipokutana naye hekaluni alimwambiaje? Alimwambiaje? Kwa maana hiyo ukisoma huo mstari wa 14 kwamba umeponywa, angalia usitende dhambi tena. Maana yake ile miaka yote aliyokuwa pale, sio kwamba tu alikosa mtu wa kumuingiza birikani, ni kwamba moyo wake haukuwa tayari kuachana na mambo ya dhambi ili Mungu amponye. Lakini alipokubali, Yesu alipomuuliza unataka nikutendee nini, aliposema, moyo wake ulikuwa tayari kupokea uponyaji. Mpige Bwana makofi mengi. Na wewe inawezekana umeenda huku na kule, umekanyaga mafuta, umejipaka mafuta, umekunywa maji na chumvi, wamesema toka toka, haijatoka. Kuna mahali bado moyo wako hujawa tayari kuachana na njia hii ili uwe straight. Na mara nyingi ndani ya makanisa yetu ya kiroho, dhambi ndogo ndogo ndio zimetuzuia na kututenga na uso wa Mungu. Kusengenya, maneno, wivu, vitu ambavyo yani vidogo vidogo unahisi kama ni vidogo lakini ni vikubwa, vyote ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ukiamua kuachana na dhambi kabisa, unapokea muujiza kabisa leo. Piga makofi kwa Yesu. Kulikuwa na dada mmoja pale Tanga, nilikuwa kwenye mkutano nje. Yule dada alikuwa na miezi 14 hajajifungua. Ana tumbo imekaa imechongoka namna hii. Alafu ukimwangalia huku mifupa tu imebaki. Nikamuuliza nini? Akasema nimeenda hospitali wameniambia wakinifanyia operation na kufa. Kuna nini sijui, amesema haiwezekani kabisa kwa vipimo vyao nifanyia operation. Miezi mingapi? 14. Sasa sikiliza. Wakati ninaomba Roho Mtakatifu akanisemesha. Nimhoji, nikamuuliza mtumishi wa Mungu, umesema miezi mingapi? 14. Nikamwambia ujauzito wa nani? Akanitolea macho. Nikamwambia umeolewa? Hapana. Ujauzito wa nani? Akawaangalia wengine, nikamwambia si unataka kupona? Si unataka hii miezi 14 mtoto atoke? Ujauzito wa nani? Wa mume wa mtu. Nikamwambia sasa mtumishi, dhambi hii uamue hapa hapa kuitubu hii dhambi, na huyu mwanaume kuanzia hapa usimtafute tena, wewe ubebe msalaba wako umfate Yesu. Kama uko tayari sasa hivi Mungu anakwenda kukufungua. Kaanza kulia. Nikamwambia nikishafika hapo huwa sishughuliki tena, shughulika wewe. Nimepiga hatua mbili, akaniambia mchungaji, akasema niko tayari. Nikamwambia sio kwa sababu ya tatizo, una uhakika uko tayari kuacha dhambi? Akasema ndio. Nikamwambia una uhakika utamtafuta huyu mume wa mtu tena? Akasema ndio. Mtoto utamleaje? Akasema Mungu atanisaidia. Aliposema namna hiyo, nikaweka mikono nikamwambia Mungu unaichunguza mioyo, unasamehe na kuponya. Ametubu, hatafanya dhambi hii tena na ameacha kwa jina lako. Ninaomba umtendee kwa jina la Yesu, amen. Narudi kwenye mimbari kama hii, nikasikia hii uchungu. Alijifungulia mbele ya madhabahu mtoto wa kiume. Mpigie Bwana makofi mengi. Ndugu zangu, dhambi inaweza ikakukamata, yani hutapata msaada mahali popote zaidi ya kurudi utengeneze roho yako, uache dhambi, ukusudie hutarudia tena. Hapo ndipo utakapopokea mpenyo katika jina la Yesu. Wangapi wamenielewa?
Watumishi wa Mungu, kati ya vitu ambavyo ni vya kupiga dhambi, vya kupiga vita ni dhambi. Jambo la pili, shetani. Shetani, mambo yanayosababisha matatizo, shida. La kwanza kubwa kabisa ni dhambi, la pili ni shetani. Matendo ya Mitume 10:30.